Pongezi ni kwa kila mmoja ambaye anaendelea kutufuatilia, kututazama hapo kupitia The Morning Power Show asubuhi ya leo, na tumerejea baada ya mapumziko hayo, na sasa ni muda wa Kigoda. Kwenye Kigoda huwa tunaketi pamoja kuzungumza masuala mbalimbali ambayo yanatuhusu kwa ujumla, na leo tupo na Flora Kimaro ambaye huyu ni mratibu msaidizi wa chanjo ya Uviko 19 kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma. Tuko naye hapa na tutakwenda kuzungumza hasa umuhimu na usalama wa chanjo ya Uviko 19. Tunafahamu kwamba kwa kiasi fulani watu ni kama wameizoea hii hali na wamezoea kuishi na COVID-19, na pengine huenda zikawa ni sababu ambazo zinafanya watu wengi sana sasa hivi usiwaone wakichukua tahadhari kwa ukubwa ule kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Lakini leo tuko naye hapa, tutatazama zaidi umuhimu wake chanjo hiyo, lakini pamoja na usalama ambao wakati fulani watu wamekuwa na wasiwasi bwana, hizi chanjo sijui ukichanjwa unageuka kuwa zombi. Wengine wakidai ukichanjwa unashindwa, heshima ya ndoa sijui inapungua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuko naye hapa, atatufahamisha vizuri sana hayo yote ambayo yamekuwa yakizungumzwa huko mtaani. Karibu sana mama.
Asante.
Habari za asubuhi?
Salama.
Ni kwema kabisa.
Kwema.
Habari za huko jiji?
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri na mapambano. Ndiyo.
Chanjo vipi huko?
Chanjo zipo, chanjo zinaendelea, watu wanaendelea kuchanja. Na nyie tunawakaribisha, karibuni mje mchanje.
Si tayari.
Nyie tayari?
Mimi binafsi tayari. Sijui mwenzangu hapo.
Nawashukuru kwa kutunga mkono.
Hata mimi pia.
Tuko pamoja.
Tayari. Yeah. Sisi hapa ndani kuna utaratibu ulifanyika, watu wote wakapata chanjo.
Tunashukuru sana. Wakapata chanjo.
Kwa hiyo tuko vizuri kabisa na tunakukaribisha sana asubuhi ya leo hapa kwenye The Morning Power Show.
Nashukuru sana.
Nimekutambulisha mratibu msaidizi wa chanjo ya Uviko 19 kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma bila shaka.
Ndiyo.
Yes, na umetuhakikishia kwenye jiji pia chanjo zipo. Kwa sasa chanjo gani hasa zaidi ambazo mnatoa nyinyi huku?
Sisi kwa sasa hivi tuna chanjo
Kati ya zile chanjo ambazo zilikuwepo sijui Johnson Johnson, Sinopharm na zingine.
sawa, tuna Johnson, tuna Sinopharm, tuna Sinovac. Ndo ambazo sasa hivi tunaendelea kuzitumia katika jiji letu la Dodoma. Kwa hiyo karibuni, hamasisheni na wengine wakaribie pale. Wananchi wa Dodoma tunawakaribisha wakaribie.
Tunaamini kabisa. Tunaamini watafika baada ya hii leo tu somo ambalo tunakwenda kulitoa hapa, tunaamini wale ambao walikuwa hawajachanja watafika hapo kuchanja.
Ndiyo.
Hebu tuanze kwanza kwa kujua mtu akisema chanjo anakuwa anamaanisha nini, ili kila mmoja ambaye anatufuatilia pia naye ajue.
Asante sana ndugu mtangazaji. Chanjo kama chanjo ni kinga ambayo anapatiwa mtu katika umri tofauti. Tuna chanjo ambazo ni za watoto, tuna chanjo za watu wazima. Ni kinga ambayo anapatiwa mtu ili kuimarisha kinga yake ya mwili kutokana na magonjwa mbalimbali. Chanjo ziko za aina mbalimbali kutokana na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo ni kinga inayoongezewa mwilini kwa ajili ya kupambana na magonjwa mbalimbali. Ndiyo.
Ni nani hasa ambaye anatakiwa kuchanjwa?
Kuchanjwa, tuna chanjo za watoto, lakini kwa leo hapa tutazungumza chanjo ya Uviko 19. Chanjo ya Uviko 19 ni watu kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea. Lakini nchi za wenzetu wanachanja chini ya hapo kuanzia miaka 7 kuendelea. Lakini sisi kama Tanzania tunachanja kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Kwa nini miaka 18 na hawa wengine pia hawako kwenye hatari ya kupata Uviko 19?
Ni sawa, hawako kwenye hatari kubwa ya kupata Uviko 19. Hata wewe utakuwa mshahidi wakati wa Uviko 19 ulivyopamba moto hapa nchini, hatukupata wagonjwa ambao ni watoto. Kwa sababu tunaamini kwamba zile chanjo walizopata utotoni bado zina nguvu katika miili yao. Yaani zile chanjo bado ziko ni imara sana katika miili yao. Na unaweza ukashuhudia mwenyewe kwamba watu wengi walipata madhara, lakini hatukupata mgonjwa ambaye ni mtoto.
Kwa maana yake chanjo ambazo tulikuwa tukichanjwa kule zamani tulikuwa wadogo zinafanya kazi,
Utotoni bado zina immunity kwenye mwili. Yaani bado
lakini haikuwa chanjo ya COVID pia.
haikuwa chanjo ya COVID. Unajua chanjo tunazopatiwa za COVID sio, tukishasema ni chanjo ni kinga, sio kwamba tunatibu. Hata hiyo ya COVID sio kwamba tunatibu COVID, hapana. Tunakuongezea kinga.
ili ule ugonjwa utakapoingia ukute kinga yako iko imara. Unaweza ukaumwa pia, lakini hutafikia kwenye hali ile mbaya ya kwenda ICU, ya kulazwa. Wale waliopata chanjo tumeona wakiugua, na mara nyingi wanapata tu misukosuko, wanapona, wanaendelea na maisha. Lakini kundi kubwa ambalo halikuwa limechanja, mtu akipata madhara yanampelekea yani katika hatari ya hata kifo. Anapata hali mbaya inayompelekea kwenda ICU, inayompelekea kupoteza hata maisha. Lakini tumeshuhudia wale ambao wenzetu walipata chanjo wakapata ugonjwa, wameumwa, wamepata msukosuko kidogo, lakini wameendelea na maisha. Kwa hiyo inawaondoa kwenye hatari.
Okay. Umezungumzia kwamba chanjo kwa hapa kwetu Tanzania walikuwa wanachanjwa kuanzia na wanachanjwa mpaka sasa hivi kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kundi lipi hasa hapa liko hatarini zaidi kama mtu asipochanja kuanzia miaka hiyo 18 na kuendelea?
Sawa. Kama tunakumbuka hata wakati tunaingiza hizi chanjo za uviko 19, kuna makundi tulianza nayo yakiwepo wazee, lakini makundi ya watu wanaoishi na magonjwa yale sugu, kwa mfano ukimwi ambayo ni HIV, kisukari, BP, ndo tulianza na hayo makundi, na viongozi na watu wanaofanya kazi katika sehemu hatarishi wakiwepo madaktari, manesi, majeshi, wapi, ndo tulianza nao kundi kubwa hilo. Wakasema kwamba tuchanje kwanza wale ambao wako kwenye hatari, wako kwenye yani ile hali ya hatari kwamba wakipata ugonjwa hatari itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ndo tulianza nao. Kwa hiyo wale watu wenye magonjwa sugu kama TB, wenye visukari ndo tulianza nao, wenye HIV ndo tulianza nao, na mpaka leo tunaendelea kuwahamasisha, na wanapokuja kwenye kliniki zao tunawahamasisha, tunaongea nao, wataalamu wako pale wanawaelimisha na tunaendelea kuwachanja. Na niseme kweli, kwa mfano Dodoma sisi makundi haya ni makundi ambayo yanachanja sana kuliko makundi mengine yote, kwa sababu wanapokuja kliniki zao wanaelimishwa na wanachanja. Na tumechukua hatua zaidi ya kuweka pointi kwenye zile kliniki zao za chanjo. Wanapokuja kwenye kliniki zao labda za HIV, za TB, za kisukari, wanapokuja kuchukua dawa zao, kuonana madaktari, tumeweka pointi pale kwa ajili ya kupata chanjo za uviko 19, na wataalamu wako pale wanazungumza nao. Na nikiri kweli ni watu ambao wanaendelea kuchanja kwa kasi kubwa. Ndiyo.
Pengine mimi nataka nifahamu pia kwa upande wa kundi la vijana walijitokeza kwa kiasi gani na wanaendelea kujitokeza kwa kiasi gani kuchanja chanjo ya COVID-19?
Ndiyo. Nakushukuru sana. Vijana walichanja, na vijana wengi waliochanja haswa vijana wa mabodaboda, madereva wa bodaboda hawa. Vijana wanachanja, ila vijana mara nyingi wanachanja kwa kujificha.
Kwa nini wanajificha?
Kwa mfano mimi nina ushahidi, wakati tunatembea katika mitaa kuelimisha watu, tulikuwa tunafikia yale makundi makubwa makubwa, tuseme kama vijana wa bodaboda hawa. Tunafika pale kituoni tunahamasisha, lakini hawaonyeshi, wanakusikiliza sana mpaka mwisho, lakini hawaonyeshi kukubalia moja kwa moja kwamba sawa tunakuja kuchanja. Hapana, hapana.
Tunakuja kuchanja.
Lakini mkiondoka, mkirudi vituoni, anakuja mmoja mmoja kuja kuchanja. Atakuja, ukimuuliza, wewe si tulikuhamasisha pale, mbona ulionekana? Akasema, wewe ni bwana nichanje mimi nisepe, achana na wajinga pale. Ukikaa pale kituoni ukifuatisha maneno ya watu utapoteza uhai wako. Walikuwa wanakuja mmoja mmoja, lakini ukienda pale hawaonyeshi dalili kwamba watakuja kuchanja, lakini wanakusikiliza vizuri sana mpaka mwisho. Alafu wanasema sawa, tumekusikia mama, wanaondoka. Lakini ukikaa muda wanakuja, anakuja lakini ni mmoja mmoja, hawaji kwa makundi, anakuja mmoja mmoja. Lakini pale kijiweni wanakuwa hawaonyeshi dalili kwamba wanahitaji kuchanja, hapana.
Lakini hapo hapo kwa nini walikuwa wanachanja kwa kujificha?
Unajua vijana hawajaamini kwa sababu ya makundi. Yaani kwanza walikuwa wanaona kwamba ukichanja kama uvumi uliotoka kwamba utapoteza nguvu za kiume.
Za kiume.
Hilo ndo lilikuwa linapelekea wengi wanaona kwamba na ujana huu mimi nikachanje, halafu nguvu zangu mwishoni nitakuwaje? Nitakuwa sina familia, nitakuwa siheshimiki, sina watoto.
Sina watoto.
Kwa hiyo unawaelimisha, unawaambia hiki kitu hakipo wala hakuna yani kitu, mahusiano yoyote ya chanjo ya uviko 19 na uzazi wako. Lakini wanakuwa kama wana mashaka, yani mimi nije niwe tu mwanaume wa hivi hivi bila kupata watoto, bila kuheshimika. Nadhani ndio kilikuwa kinapelekea yule anayejitambua anaona okay, mimi niende tu nikamalize swala langu kimya kimya, kama yatakuja kutokea madhara basi yatatokeaga kimya kimya. Nadhani ndio kiliwapelekea vijana wengi waone kwamba watapoteza nguvu za kiume.
Labda hebu tuangalie sasa umuhimu na faida za kuchanja hasa ni zipi?
Asante sana. Faida ziko nyingi sana, umuhimu wa kuchanja hii chanjo ni mkubwa sana. Kwanza, unakuwa umeongezewa kinga katika mwili wako. Pale atakapotokea madhara, wewe hutakuwa kwenye lile kundi ambalo ni hatarishi. Utakuwa umeshajiondoa kwenye kundi ambalo ni hatarishi. Lakini pia tunapochanja hii chanjo inakufanya uwe huru kwenda mahali popote, kuingia mahali popote. Kama hivi tunavyoona kwamba nchi za wenzetu, nchi yoyote ile, sio ya wenzetu, hata sisi hapa tupokee watu ambao hawajachanja. Huwezi kuenda mahali popote kama hujachanja, labda ukae tu ndani ya nchi yako. Lakini ukitaka kutoka lazima uwe umechanja. Kwa hiyo itakuweka huru hii chanjo kwamba umechanja, uko huru, lakini unakuwa pia huru kukutana, kwenda kwenye mahali popote pale. Kwa mfano tukichanja Watanzania wengi, hata makanisani tutakwenda vizuri tu, utamwogopa mwenzako kwenye misongamano, kwenye mikutano, unakwenda huko huru kwa sababu tumechanja. Lakini pia ukichanja hii chanjo inakuondolea au nafasi au hatari ya kufikia kwenye kifo pale unapopata lile tatizo. Inakuweka kwenye nafasi ambayo ni nzuri zaidi kuliko kwenda kwenye kifo. Ndiyo.
Hizo ni faida. Tunafahamu ziko nyingi sana, inawezekana ziko nyingi na hizo ni kwa uchache tu ambazo umetutajia hapo.
Ndiyo.
Lakini kulikuwa kuna, ukiacha hili la nguvu za kiume kwa upande wa vijana wa kiume ambao ilikuwa inafanya wengi wao wasiende kuchanja.
Sawa sawa.
Kwenye upande wa wanawake pia kulikuwa kuna misemo ama scenario za kwamba ukichanja kama mtu ulikuwa unatumia njia za uzazi wa mpango, maana yake ni kwamba kwanza inaenda kuzuia masuala ya hedhi, hedhi haitatoka na inaweza kusababisha pia usipate mtoto na vitu kama hivyo. Ukweli ukoje juu ya haya pia?
Asante sana. Maneno ni mengi sana na walimu ni wengi sana sasa hivi kwa sababu ya utandawazi. Mimi ninachokifahamu, hakuna uhusiano wowote kati ya uzazi wa mpango na chanjo ya uviko 19. Havina uhusiano wowote. Hii uviko 19 chanjo yake inakwenda kukupa kinga, lakini masuala ya uzazi wa mpango yanabaki kwenye sehemu ya uzazi wa mpango kama uzazi wenyewe, inahusika na maeneo ya uzazi. Lakini hii uviko 19 chanjo yake inakwenda kukupa wewe kinga. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Lakini ni washauri pia watu waende sehemu maalum zinazotambulika kupata elimu. Pale unapoona una wasiwasi na kitu, fika kwa wataalamu husika. Tunao wataalamu wengi kila kona. Tuna zahanati nyingi ambazo zina wataalamu wazuri tu, wakifika pale watapewa ukweli. Asante.
Hii chanjo ni salama kiasi gani sasa? Ili tuondoe hofu watu pia.
Asante sana. Chanjo hii ni salama kwa 100%. Kwa sababu gani? Chanjo haizalishwi tu ikaenda moja kwa moja kutumika. Kuna majopo, kuna wataalamu wanafanya research na wanaipitia hiyo chanjo kuikagua na kuangalia madhara hayo. Na kila nchi ina wataalamu na majopo waliobobea kwa ajili ya kazi hizi. Kwa hiyo hakuna nchi ambayo itaruhusu chanjo ambayo ina madhara kuingia katika nchi yao. Utengenezaji wake unafuatiliwa, ni utengenezaji ulio salama, usafirishwaji wake. Kuna kitu tunakiita mnyororo baridi. Hii chanjo inapozalishwa mpaka inapokuja kufikia kwa mteja, ina maana iko salama. Na kama tunakumbuka vizuri, Mheshimiwa Marehemu John Pombe Magufuli alisema kwamba sisi katika nchi yetu tunataka tujiridhishe ni namna gani chanjo ni salama. Tutakapojiridhisha tutapokea chanjo, lakini kwa sasa hivi bado tunaendelea kujiridhisha. Kwa hiyo jopo lilifanya kazi na likajiridhisha kwamba hii chanjo ni salama, na viongozi wakaelezwa, ndio chanjo ikaingizwa nchini. Hakuna nchi ambayo iko tayari kupokea chanjo ambayo itakuja kuumiza wananchi wake. Na hakuna nchi ambayo iko tayari kutengeneza chanjo ambayo itakuja kuleta madhara duniani. Maana niseme duniani, hiyo chanjo inayotengenezwa hatutumii Tanzania tu, nchi nyingi zinatumia. Kwa hiyo hiyo nchi itakuwa imejiweka kwenye hatari kubwa kuzalisha chanjo ambayo ina madhara. Haitakubalika. Kwa hiyo hizo ni imani potofu, hayo ni maneno potofu, hayana maana yote. Chanjo ni salama 100%.
Kuna watu
Umegusia kuhusiana na elimu ambayo mlikuwa mnaitoa, mlikuwa mnatembea kwenye baadhi ya maeneo mitaa kwa mitaa mnatoa elimu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa upande wa maeneo ambayo yako pembezoni ya jiji la Dodoma, pengine na yenyewe mliyafikia ama hamkufanikiwa kufika maeneo hayo?
Maeneo yote yalifikiwa na tunaendelea kuyafikia zaidi na zaidi, kwa sababu kuna kampeni nyingi zinaendelea, na wakati ule wa nyuma tulifikia maeneo yote. Kwa sababu gani? Haya maeneo ya pembezoni tayari kule tuna zahanati. Zile zahanati zina watumishi, sio kwamba ni sisi jiji tu tulikuwa tunatoka hapa moja kwa moja tunakwenda mpaka kule. Kule kuna wataalamu ambao wako kwenye zile zahanati. Kwa hiyo wale wataalamu walikuwa wanaungana kule pamoja na nguvu nyingine iliyo natoka ofisi ya mganga mkuu kuyafikia maeneo yote ambayo ni ya muhimu. Mimi nikuhakikishie mtangazaji, hakuna mahali ambapo hapakukanyagwa wala hapakufikwa. Maeneo yote yalifikiwa, iwe pembezoni, iwe kwenye machimbo, iwe wapi. Tulikuwa na kasi ya ajabu na tulikuwa yani na mori ya ajabu kwa kweli. Watu walifanya kazi, sidhani kama kuna eneo liliachwa, kwa sababu maeneo tuliainisha kwanza, maeneo hatarishi yaliainishwa, maeneo yenye makundi makubwa yaliainishwa. Kwa hiyo tulikuwa hatuendi kwa kubahatisha, tulikuwa tunaenda tunajua machimbo yako wapi, minada iko wapi, vitu gani, yani maeneo yote yalifikiwa. Na uzuri Dodoma hatuna eneo ambalo sisi halifikiki, kwamba labda kuna mito inajaa, kuna vitu gani, kuna milima, kuna nini. Maeneo yetu bahati nzuri yote yanafikika.
Kuna watu wanasema hizi chanjo zinatofautiana, sijui kwenye ubora na vitu kama hivyo, Sinopharm, sijui Johnson Johnson, hizo zinatofautiana kwa sababu hii labda kama Johnson Johnson yenyewe ni unachoma mara moja, kuna hizi zingine unarudia mara mbili, si awamu ya kwanza ya pili. Watu wanasema zinatofautiana. Ukweli ukoje hapo pia?
Nashukuru sana. Hizi chanjo zinatofautiana tu kutokana na kwamba nchi iliyotengeneza, kiwanda kilichotengeneza, kwa sababu kila mtu alikuwa amepewa nafasi ya kutengeneza chanjo kwa jinsi anavyoona kwamba yafaa. Sio kwamba hazina ubora, ubora ni ule ule, lakini sasa kinachotokea ni utengenezaji ule, kwamba mimi ninaweza nikatengeneza ya kwangu ikawa strong mara moja, umeachana na mimi. Mwingine akaona hapana, ni vizuri nikatengeneza hii dozi ikaenda mara mbili, lakini ubora ni ule ule. Kama nilivyoeleza, kama zisingekuwa na ubora tusingeweza kuzipokea. Ukiona kitu kimepokelewa na serikali imekubali kukipokea, basi hiyo chanjo ni bora. Ndio.
Sawa, labda kwa sasa hivi wakati tunaendelea na uelimishaji huu, changamoto bado mnaiona iko wapi kwenye hili zoezi hasa ili tufikie katika malengo yanayotarajiwa?
Sawa kabisa. Changamoto kubwa tu labda iliyopo katika hali tunayoendelea nayo ni watu tu kuona kwamba labda uviko 19 ilishaisha, kwamba hatutapata tena uviko 19. Kwa hiyo watu wamejisahau na wanaona kwamba labda kinaweza kisitokee tena kitu kingine, mbona tushaachana na hiki kitu. Kwa hiyo changamoto kubwa tulionayo sisi ni hiyo ya kuendelea kuelimisha watu kwamba hatujafika mwisho wa hili tatizo, kwa sababu duniani kote hakuna nchi ambayo imeklia kwamba sasa sisi hatuna tena uviko 19 Kwa sababu lazima taratibu za WHO zifuatwe, taratibu za nchi zifuatwe, kwamba ni lazima wengine labda itakuja kutolewa hata cheti kwamba nchi fulani imeclear, na watafiti watakwenda na wataalamu watakwenda na kweli watahakikisha kwamba hakuna tena uviko 19 katika nchi hii. Kwa hiyo aidha watapewa cheti au itatangazwa rasmi. Sasa hapo ndio mtu atajiridhisha kwamba kweli uviko 19 hakuna, baada ya wataalamu kujiridhisha. Lakini kwa sasa hivi hapa hatuwezi kusema kwamba uviko 19 imeisha. Inaweza wakawa wale wadudu wanabadilika wakati wowote, ukasikia tena ngoma imeitika. Kwa hiyo bado tuna kazi ya kuendelea kuelimisha jamii, kurudisha vifaa tulivyokuwa tumekubaliana vya kunawa mikono.
Na unadhani kwa nini hamasa na mwamko umekuwa mdogo kwa sasa ikilinganishwa na mwanzo?
Mwamko umekuwa mdogo kwa sababu kwanza uchanjaji, watu wamechanja wengi, ambapo hata kama tukipata madhara sio makubwa yanayopelekea kifo. Kama tunavyojua wote binadamu tunaogopa kifo. Tunaogopa sana kifo. Kwa hiyo ile hatari ya kusikia jirani kafa, sijui mama mkubwa kafa, sijui nani, ni uviko kule Arusha wamekufa wangapi, ile ilikuwa inapelekea watu waone ngoja na mimi nikimbie, ngoja na mimi nifanye. Lakini sasa hivi kwa sababu asilimia kubwa tumechanja, kwa hiyo inapunguza ile hatari ya watu kupata maambukizi. Na ndio maana WHO walisema kwamba tukifikia 80% na kuendelea tutakuwa hatuna haja sana aidha ya kuvaa barakoa, tunaweza tusivae barakoa kwa sababu watu wengi asilimia kwa tutakuwa tumechanja. Kama hivi hapa ndani tulipo sisi tunasema wote hapa tumechanja. Kwa hiyo mimi sikuogopi sana wewe wala huyu simuogopi sana. Kama tumechanja wote tunakuwa na uhuru fulani. Kwa hiyo tunakuwa tuko katika nafasi nzuri.
Labda kwa kifupi kwenye ile eneo la kubadilika, lilianza wimbi la kwanza, ikaja wimbi la pili, la tatu, la nne, na sijui kama tupo kwenye wimbi la tano sasa hivi. Kwa nini hivi virusi vinakuwa vinabadilika? Inakuwaje?
Hivi virusi vinabadilika, vina tabia ya kubadilika kutokana na mazingira. Vikikaa mazingira fulani, vikizoea au vikiyazoea yale mazingira vinajibadilisha, au unaweza ukatengeneza dawa vinajibadilisha. Ndio maana uliona kuna wimbi la kwanza, la pili, la tatu. Na nadhani katika mawimbi yaliyokuwa yanakuja hata nyie mlikuwa mnaona, walikuwa wale ambao walikuwa wanatuletea zile taarifa, lakini hata tulikuwa tunaona dalili pia zilikuwa zinabadilika za watu, kwamba kuna mwanzoni tulikuwa tunaumwa vichwa, tunafanya nini, likaja la pili likawa na mabadiliko, yani kinajibadilisha, kinakuja namna ambayo sio ile tena ya kwanza. Ndio.
Haya, Midi, labda una chochote cha kwa mratibu? Haya, sisi tunakushukuru sana kwa kuja hapa, na kama pengine kuna chochote kwa ajili ya wadau ambao walikuwa wakitufuatilia hapa
Sawa, mimi ninashukuru kwa kipindi hiki na ninawashukuru Dodoma FM kwa kutupa kipindi hiki na Dodoma TV.
na Dodoma TV,
Nirudi kwa wananchi, niendelee kuhamasisha na kuwaomba sana tuende tukachanje. Ukichanja unakuwa uko salama na uko uhuru. Kila mtu aende akachanje, na hata wataalamu wetu wanaowafuata huko wawape ushirikiano na wachanje. Tukichanja wote tutabaki kuwa huru wote, tutakuwa salama wote. Kila mtu aende akachanje. Watoto wa mjini wanasema ujanja ni kufanyaje? Ni kuchanja.
ujanja ni kuchanja.
Kwa hiyo ili wewe ni mjanja, nenda kachanje. Chanjo ni bure. Serikali imetoa chanjo bure, iko pale kila eneo, kila zahanati chanjo inapatikana. Wafike katika zahanati zetu, wahudumu wako pale, watapatiwa chanjo kabisa.
Asante.
Nakushukuru sana.
Naam, ni Flora Kimaro ambaye huyu ni mratibu msaidizi wa chanjo ya uviko 19 kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma. Tumekuwa naye hapa leo katika mazungumzo kwenye Kigoda na tukiangalia hasa umuhimu na usalama wa chanjo ya uviko 19. Ametueleza mengi sana ambao bila shaka utayachukua na kuyafanyia kazi hapa.